Awabariki.
Asante sana. Haya, Turkana oye! Kabla sijaalika magavana, nataka kusema namna hii. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa Turkana, vile mnajua baba alipigania akapigana mpaka akalete katiba mpya, na ndani ya hiyo katiba mpya alilete kitu ambayo inaitwa devolution, pesa kutoka huko Nairobi kuja hapa chini. Silikuwa namna hiyo? Na hapa Turkana ndio sehemu moja ambaye alikuwa anapigania ili pesa nyingi ifike hapa chini. Sasa devolution imefanya kazi hapa miaka 10. Miaka ngapi? Na kila mwaka pesa ile inatoka huko Nairobi kuja hapa ni bilioni 12 kila mwaka, na miaka 10 ni bilioni 120. Wache Turkana, hiyo ni pesa ambayo imetosha kujenga ile SGR. Umeona ile treni inatoka Mombasa mpaka Naivasha? Hiyo ndio ile pesa ambayo imetumika kujenga hiyo treni. Na hiyo pesa ilikuwa inakuja hapa chini ili ibadilishe maisha ya wananchi ya hapa, wapate hospitali, wapate shule, wapate maji, wapate kila kitu ambayo wanahitaji. Maisha yenu imebadilika. Maisha ya hapa watu wa Burulia vimebadilika. Wangapi wanasema maisha yao hayajabadilika? Sasa swali ya kwanza inafaa mjiulize tarehe 9 ni ya kwamba hiyo pesa yenu imeenda wapi? Sasa angalieni pale gavana ameenda. Hiyo ndio ile pesa wanatumia kupiga naye campaign kila pahali. Ruto anatembea naye Kenya mzima, pesa ya watu ya Turkana. Hiyo ni aibu, sio aibu? Hiyo ni aibu, sio aibu? Ya pili, nyinyi angalieni saa hii yule mtu ambaye anaenda kukua rais wa Jamhuri wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Sasa sijui kitu gani imeingia kwa kichwa ya huyu Nanok, anataka kupeleka wa Turkana kwa upinzani tena. Wakati tuko tayari kuingia State House, ndio yeye anaenda upinzani. Mnakubali kwenda naye upinzani? Mnakubali kwenda naye upinzani? Tumehangaika na nyinyi miaka hii yote. Mkipigia baba kura 2007 akaweka assistant minister, sijui aliweka ministers hata labda. Baada ya hiyo mkapigia 2013, 2017, sasa 2022 wakati Mungu amebariki kila kitu imekuwa tayari, baba anaenda kuapishwa, ati Nanok anaenda watu wa Turkana waende kwa upinzani na Ruto. Mnakubali hiyo? Nyinyi mkiangalia sura ya Ruto, hamuoni ni mtu ya kwenda upinzani? Si mnaona ni mtu ya kwenda upinzani? Si ni mtu ya kwenda upinzani? Hata vile ameanza kulialia ati oh, hao watu wanataka kuniibia, sijui wanataka. Hiyo ni njia ya kusema nimeshindwa. Si ni kweli? Hiyo ni kweli, si kweli? Sasa huyu jamaa asiwadanganye. Ya mwisho, mimi nataka kusema nikiwa hapa Turkana leo, mimi nataka kuambia Ruto na watu yake, yule mtu ambaye anaenda kushinda nyinyi, yule mtu ambaye anaenda kunyorosha nyinyi ni Raila Amolo Odinga, sio Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani tarehe 9. Atafanya handing over hapo Kasarani kwa baba. Wacha mambo ya kulete mambo ya Uhuru kila saa, oh, wachia mimi Raila, sijui Uhuru hatakuwa kwa debe. Yule mtu utakutana naye kwa debe ni Raila. Kama umeogopa Raila, sema ukweli. Hapana tuvuta kisingizio ya Uhuru Kenyatta, sijui na nini. Uhuru Kenyatta aende kuchaguliwa na wananchi ya Kenya. Wananchi ya Kenya wanaenda kuchagua Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya wewe kulia juu ya Uhuru, mimi najua uko naibu wa Uhuru, mnaenda naye nyumbani, hiyo ndio ile kitu nalia juu yake. Muende tu nyumbani pamoja, muende mpumzike. Kwa sababu serikali ambayo inakuja itakuwa ya Raila na Martha Karua ndio naibu wake. So mimi nataka kusema nikiwa Turkana, tumechoka na hii kilio ya Ruto, miaka nenda miaka rudi, saa yote kulia juu ya Uhuru Kenyatta. Tumechoka naye. Yule mtu atakushinda ni Raila. Pambana na Raila. Face Raila mundu kubundu. Hapana lia juu ya mtu mwingine. Si namna hiyo? Ya mwisho, mimi nataka kura ya hapa ni ya baba, lakini mujitokeze kwa wengi tafadhali. Kila mtu ajitokeze apige kura yake safari hii ili baba ashinde. Na mimi nina hakika baba akishinda, akikuwa rais wa Kenya, watu wa Turkana watakuwa katikati ya serikali yake, ndani kabisa. Ndani kabisa. Kwa sababu hawa ndio watu yake. Si namna hiyo?
Kwa hayo machache, sasa nataka kualika CS Gava Munyes kuja kukaribisha sisi.
Sasa ungeite. Basi. Ngiturkana lomon ejok daang mata.